Wangapi wana furaha? Wangapi wanamshangilia Mungu? Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Ninaomba unipe maisha marefu. Sema naomba unipe maisha marefu. Sema naomba unipe maisha marefu. Niishi hapa duniani. Nikutumikie kwa bidii. Kwa bidii miaka yangu yote nikutumikie wewe mpaka uzeeni kwangu. E Yesu, Yesu, niepushe na magonjwa. Sema niepushe na ajali. Niepushe na vifo. Magonjwa mabaya ya Kimisri, korona, ukimwi, kila aina ugonjwa, kansa, sukari, kila aina ugonjwa, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Magonjwa hayo yapite mbali. Stroke, stroke, kwa jina la Yesu. Kuparalaizi, kupita mbali kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe sukari, ewe sukari, toweka, toweka kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Ewe kuparalaizi, toweka. Ewe kansa, toweka kwa jina la Yesu. Ewe ukimwi, toweka. Ewe ukimwi, toweka. Achia maisha yangu kuanzia sasa. Ugonjwa wowote, ongeza sauti, come on, usema ugonjwa wowote. Kuna watu wanaongea, unaongea tu ugonjwa wote, unajiongelesha peke yako. Mimi niko hapa nafanya kazi kwa ajili yako. Come on, paza sauti wewe unapoongozwa wewe. Nia ni kukutoa. Wewe hujui kwamba kuna watu wana viharusi kule hospitali, uelewi? Akili yako haielewi walipatwaje. Hujui kwamba wana sukari, watu wanateseka, wanakatwa miguu, uelewi walipatwaje. Hujui kwamba watu wamekatika miguu. Come on, naongea na kanisa, uelewi walipatwaje. Kwa hiyo haupo hapa, eh? Hauelewi watu wana kansa, hujui? Hujui hilo? Namuomba Mungu kwa ajili yako yapite mbali. Come on. Na hii ni kwa sababu yako. Hujui. Wewe hujui hayo. Unajua mgonjwa wa sukari anavyoteseka wewe. Unajua mgonjwa wa ukimwi anavyoteseka wewe. Unachukulia rahisi tu. Mungu amekupa neema na ninakuongoza, najua shetani anavyofanya kazi. Napokuambia sema Baba kadepaza sauti kwa kukasirika. Ukijua hii kitu sitaki, onyesha kwamba hutaki. Acha Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu. Unamnongoneza nani hapa? Unanongoneza ugonjwa. Unaiombea kansa kwa kilaini. Eti, Baba katika jina la Yesu toeka. Kwenye mambo ya kimungu hakuna ubisho wewe. Acha kujiona wewe very expensive. Hallelujah. Kaza msuli ninapokuambia omba. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Nakwenda kinyume na kila kifo kilichoandaliwa mwaka huu na miaka ijayo kwa jina la Yesu. Ewe mauti ulioandaliwa, toweka kwangu mimi na kwa watoto wangu, toweka kwa jina la Yesu. Ajali, ewe ajali, kwa jina la Yesu toweka, achia maisha yangu. Ewe sukari, ewe sukari, na kuamuru kwa jina la yote, kwa jina la Yesu, kokote uliko, sema kokote uliko, kokote unakotengenezwa, kokote unakotengenezwa na kokote unakotumwa, kwa jina la Yesu, toweka, ondoka, achia maisha yangu. Ewe ukimwi, kokote unakotengenezwa ili nife na ukimwi, sitakufa na ukimwi kwa jina la Yesu. Toweka, toweka. 2024 kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila matatizo, toweka, toweka, toweka. Sema toweka, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe sukari, ewe kansa, ewe kansa, ewe kiharusi, achia maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu.
Ikatawale maisha yangu. Sema ikatawale maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitatembea, nitatembea kwa ujasiri, kwa ujasiri, sitapata magonjwa yoyote. Nayafunga, sema nayafunga kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na miaka yangu yote ya kuishi katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, paza sauti. Ee Yesu, ninakuomba, ninakuomba unipe miaka mingi ya kuishi hapa duniani ili nikutumikie na uzee mwema, na uzee mwema usio na magonjwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho yatoweke, sema yatoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shout amen, shout amen, shout amen, shout amen. Weka makofi ya kutosha, ongeza makofi, ongeza makofi ya kutosha, ongeza makofi tena mengine, ongeza makofi ya kutosha, ongeza makofi ya kutosha huko nyuma huko. Huyo apigi makofi. Wote waliofunguliwa wasimame na nani? Pepo amtokapo mtu anaenda kurandara. Binti yangu njoo, njoo wewe uliosuka hapo, njoo hapo, njoo na wewe. Kwanza umejaa hofu, unamzuia Mungu asifanye kazi. Kama sio Mungu ungepitwa hivi hivi. Niangalie huku mimi, huku mimi. Bwana apewe sifa. Umetokea wapi binti yangu? Eh? Kwa nani? Mkoa wa Mara. Wewe ni Mkuria. Ehe, unafanya kazi wapi? Au unaishi nyumbani kwa wazazi wako? Eh. Umeolewa. Mume wako yuko wapi? Hapa huku huku. Ehe, ulikuwa unaota ndoto gani binti yangu wakati kabla hujaja hapa? Ulikuwa unaota watu? Ehe. Unapiga kelele hakuna anayekusaidia. Ehe, umeota mara ngapi? Mara nyingi. Ehe, hujawahi kuota unakula vitu chakula, unakula nyama, unakula vitu vyovyote? Yaani unaota kama vile unakula, unanyweshwa damu. Kuna siku uliota unanyweshwa damu, maana yake alikuwa anaingizwa kwenye agano. Mnachukulia Yesu poa. Yaani mnamchukuliaga Yesu kama poa, utafikiri kama mtume fulani hivi. Mnamchukuliaga Yesu poa, utafikiri amechaguliwa. Mnamchukuliaga Yesu utafikiri tulimpigia kura. Utafikiri tulimpigia kura. Yaani tutafikiri tulikaa dunia nzima tukapiga kura tumchague Yesu, ndio tutakayemwabudu. Come on. Dunia naisikie. Mnamchukulia Yesu poa kama vile tulimpigia kura. Hau appreciate kwamba Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani moyo wako haujaanguka ili useme Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Mnachukulia Yesu kawaida tu kwa sababu umeshiba ugali, unajua kufanya kazi na mikono. Yeye ndio aliyokuumba. Hiyo mikono iliumbwa na Yesu. Hujui tu. Alafu unamchukulia eti ni mwana wa Mungu. Come on. Yesu ni Mungu. Unachukulia kawaida, ndio maana yani unachukulia kawaida. Utatokaje? Utaokolewaje? Ananyweshwa damu. Maana yake ni kwamba anaingizwa kwenye agano zito, mkataba mzito. Umeelewa vizuri? Hey, nyingine uliota ambayo unaweza kukumbuka binti yangu, Mungu anakupenda sana. Unatumbukizwa. Ehe. Hakuna mtu anayekuja kukusaidia, sio baba yako wala sio mama yako anayeweza kukusaidia. Manake ameletwa na Kristo hapa ili apate kusaidiwa. Umeelewa vizuri? Maana ya kuja kanisani huyu Na ni mgeni hapa, maana yake apate kufanyaje? Ongeza sauti ya come on. Apate kufanyaje? Apate kusaidiwa. Wakati anafanyiwa haya mambo hapakuwepo msaidizi. Sasa amekuja Yesu, njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Manake Yesu anataka ampumzishe mzigo huyu binti. Naongea na kanisa mahali hapa. Inua mikono yako juu wote. Na wewe inua mikono yako juu, fumba macho. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimekufuata wewe ili uniokoe. Ninafuta agano, mkataba. Sema mkataba. Sema mkataba. Naona inagoma hiyo. Sema mkataba. Sema ile damu niliyokunywa. Si unaona eh? Mnaona eh? Inua mikono yako juu. Sema nakataa. Sema nakataa. Hawataki. Sasa jamani, tunataka kuhubiri saa hizi eh? Si ndio wote tunataka kuhubiri? Tunamfungua sasa. Tunamfungua wote, sawa? Sema moja. Sema mbili. Kaza sauti huko. Sema mbili. Sema tatu. Sema nne. Sema tano. Sema sita. Sema saba. Kwisha. Haya wote. Unaondoka uondoki? Unaondoka uondoki? Sema, sema malaika. Sema malaika. Urieli, njoo ufungue mtu huyu. Kuanzia sasa wachawi wote wanayemzingira, wanayemfuatilia, wako nje, wako nyumbani, wanamwangalia, kwa jina la Yesu tunatuma malaika. Sema tunatuma malaika wakawapige, wakawapige, wakawapige. Sema wanapigwa, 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 wanapigwa. Ehe. Ehe. Umebaki peke yako. Sema mko saba, mko wangapi? Mkubwa wenu ni nani? Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Na nani? Na bibi yake. Bibi yake anafanya kazi gani? Ni mchawi? Ni mchawi. Bibi yake ni mchawi? Eh? Ni mchawi. Anataka kumfanyaje binti huyu? Anataka kumuua. Anataka kumuua kwa nini sasa? Mbona mjukuu wake? Mbona ni mjukuu wake anataka kumuua kwa nini? Eh? Hataki. Hataki nini? Eh? Atamsaidia nani? Ni siku moja nilihubiri hapa nikamwambia mlikuwa kwenye matumbo ya bibi zenu wachawi na mama zenu, roho zenu zikagoma. Na nikamwambia adui ni wa nyumbani kwako. Ukitaka ufundishwe uchawi na mtu yoyote, utafundishwa na mama yako na bibi yako na baba yako. Na huuawi na mtu yoyote, utauawa na mama yako na bibi yako. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo anataka kumuua. Anawasaidia. Sasa si bibi, sasa wewe utaki kwa nini sasa? Utaki wasaidiwe? Mko wangapi? Mko wangapi? Wengine wamekimbia kwa nini? Kwa nini wamekimbia? Kwa nini wamekimbia? Mimi unaniona? Unaniona? Unaona nini? Unaona nini? Eh? Unaona nini? Nisiwaue. Nisiwaue. Mnaondoka muondoki sasa? Mko tayari kuondoka? Mko tayari kuondoka? Mko tayari kuondoka? Eh? Mnaondoka? Mnaenda kusema tumepigwa. Sasa mnaondoka? Mna nguvu? Mna nguvu? Mna nguvu? Sasa niwachome. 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 Sasa nasema sasa muda umeisha, nataka muondoke. Nataka muondoke. Nataka muondoke.
Nataka muondoke. Mnaondoka muondoke? Au niongeze moto? Naongeza moto sasa. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto kwa jina la Yesu. Mnaondoka mtoki? Mko tayari kuondoka? Sasa nendeni namuua yeye sasa aliyowatuma. Nampiga aliyowatuma. Aliyowatuma nampiga. Natuma malaika. Eh? Ngoja, unasemaje? Tulie tumsikilize. Unasemaje? Eh? Ningoje nini? Eh? Umalize? Umalize nini? Sasa sema moja. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu. Sema nne. Sema tano. Sema sita. Sema saba. Kach. Nenda. Kwisha wote. Nendeni, hamna nguvu. Shikameni mikono wote muondoke. Safari. Mwacheni mtoto wa watu akaishi. Kwa jina la Baba. Mpe Yesu makofi mazuri ya kutosha huko. Ongeza makofi mengine huko. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Baba anaachilia ulinzi juu ya mtoto huyu anapotoka mahali hapa anapoenda nyumbani. Nguvu ya Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu. Amen. Nenda kakae binti yangu.